Tunaendelea kusikiliza habari njema hapa YouTube. Hii ni The Timeline of God the Father. Karibu sana msikilizaji. Kiswahili ni lugha ambayo imekuwa ikisambaa kwa kasi sana barani Afrika na hata mataifa mengine. Kiswahili sasa ndio inayojulikana ndio barabara kuu. Kaa pamoja nasi upate kwenda kuelewa. Hii lugha ya Kiswahili ilianza kuzungumzwa ni siku nyingi sana, au niseme ni miaka mingi. Baba Mtakatifu amekuwa akiongelea kuwa Kiswahili ndio lugha ambayo itaenda kutawala duniani kote, na kila mmoja atahitaji kuielewa hii lugha. Na kwa kweli tumekuwa tukifikiria hivi na vile, lakini sasa tumeona kabisa ya kuwa jinsi ambavyo imepamba moto. Kaa pamoja nasi ili upate kwenda kuelewa na kusikia jinsi mambo yanavyokwenda. Rais Dr. John Magufuli leo aliweza kupokea delegates kutoka Urusi, na walikuwa na mambo mazuri tu ya kuzungumzia kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Ndugu msikilizaji, Kiswahili kimesambaa na ndiyo barabara kuu sasa hivi ambayo inayofuata. Bila kupoteza muda, hebu twende moja kwa moja tuweze kwenda kusikia habari hii. Karibu sana.
Sana.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana kwa kuzungumza Kiswahili, umekitangaza Kiswahili vizuri. Unajua wapo Watanzania wanaojifanya wao wanajua Kiingereza sana, hawazungumzi Kiswahili.
Najaribu. Aha. Kweli.
Wewe unazungumza Kiswahili kizuri sana. Mungu akujalie sana. Asante sana.
Asante sana, nakushukuru.
Endelea kuwafundisha Watanzania ambao wanadharau lugha yao ya Kiswahili.
Asante.
Huu unawafundisha kwamba Kiswahili ni kizuri na kwamba Urusi kuna vyuo vikuu vine vinafundisha Kiswahili.
Ndiyo.
Nafikiri na Tanzania wataelewa vizuri.
Tunaona fahari sana.
Hongera sana.
Asante.
Kiswahili oye. Haya, haya, asante sana.
Oye. Nimewahi kuja hapa mwaka 2011 na sasa bila ya shaka mambo yamebadilika kidogo na tunaona jinsi Tanzania inavyoendelea mbele sana kwa kasi.
Moja kwa moja tunaenda ibadani wakati Baba Mtakatifu katika lile lango la Buli 5:1 au Jumapili iliyopita, Baba Mtakatifu aliongea katika ibada akielezea jinsi ambavyo Kiswahili kimesambaa, na pia tuliweza kuona live au tuliweza kuona clip ya BBC ikiongelea kuhusu Kiswahili jinsi ambavyo kinaenda kwa kasi. Karibu msikilizaji upate kwenda kusikia.
The Bible in English reads, in that day there will be a highway.
Basi nilikuwa nataka hicho hicho. Nilikuwa nataka hilo hilo. Sasa nataka hiyo tu. Asante, asante. Nilikuwa nataka hiyo tu. Nilikuwa nataka hiyo tu. There will be a highway. Nilikuwa nataka hiyo. Sasa hiyo highway ni Kiswahili. Hiyo highway inazungumzwa ni nini? Ni Kiswahili. Lakini ndugu yangu huyu, samahani, PhD yako ni ya theology au ni ya falsafa? Wewe huyu hapo. Huyu ni ya theology au ya nini? Ya theology. Sasa naomba niambie, waliwahi kukuambia kwamba hiyo highway ni Kiswahili? Did they tell you that that is a Swahili?
No.
They didn't. Ni kweli. Na degree ya juu kabisa huwa ni nini? PhD. Hata Reshia hakuwahi kuambiwa na PhD yake. Hele, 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 hele. Sasa naomba hata kama ni katikati wanichezee ile ambayo BBC wametoa kwa habari ya Kiswahili, tuione sasa hivi. Waambie wale mitambo watuwekee hapa sasa hivi. Aha, na profesa wa Kiswahili anacheka kutajirisha hapa. Naomba waniwekee hiyo tuione sasa hivi, ili muone hiyo highway inavyozungumzwa.
Leo ni siku ya ndimi asilia duniani, siku ambayo imetengwa na Umoja wa Mataifa ili kuhamasisha lugha mbalimbali duniani kote.
Watu wengi barani Afrika wanazungumza zaidi ya lugha moja, lakini bado wanasalia kupenda lugha zao za asili. Umoja wa Mataifa unasema lugha nyingi duniani zinapotea kutokana na utandawazi. Takriban nusu ya lugha zote 6,000 duniani ziko hatarini kupotea. Lakini hata hivyo, barani Afrika lugha moja, Kiswahili, imejipenyeza na kupata umaarufu sio tu ndani ya bara bali hata nje.
Ibilisi huyu atafanya.
Hili ni somo maarufu sana katika chuo hiki ambapo wanafunzi kadhaa humaliza kila mwaka wakizungumza lugha hii kwa ufasaha.
Natoka Marekani. Nilijifunza Kiswahili nilipoenda Tanzania miaka 3 iliyopita. Nilikaa Mwanza kwa miaka 2.5 na nikajifunza Kiswahili kule. Nikaanza kusoma hapa SOAS na nilitaka kuendelea na Kiswahili changu ili kukiboresha, kukitumia baadaye.
Ninaitwa Jessica na ninatoka Ureno, lakini wazazi wangu wanatoka visiwa vya Cape Verde. Na ninasoma Kiswahili hapa SOAS kwa sababu ninafikiri kwamba Kiswahili ni lugha muhimu sana katika Afrika na nina mpango labda kufanya kazi katika Afrika ya Mashariki.
Conferences with fellow sisters from Africa,
Huwa nakwenda kwenye mikutano na kukutana na watu kutoka Afrika wakizungumza Kifaransa, Kiingereza, na hakuna kinachotuunganisha kama Afrika. Kwa hiyo watoto wetu wanahitaji kitu ambacho ni cha Kiafrika na chenye kutuunganisha, na ni lugha ya Kiswahili.
which is Kiswahili.
Wakati kuna wasiwasi kuwa mambo kama utandawazi yanaathiri lugha nyingi duniani, Kiswahili kinaonekana kuchanja mbuga katika kuunganisha bara la Afrika na pengine kuwa lugha ya Afrika.
Usifiwe wewe, usujudi wewe, mwenye uhai mmoja, utukuzwe Baba,
Utukuzwe Baba,
uliyetuvusha kanisa,
usifiwe Baba,
usujudiwe wewe,
usujudiwe wewe,
mwenye uhai,
mwenye uhai mmoja wewe,
mwenye uhai,
mwenye uhai mmoja,
utukuzwe Baba,
utukuzwe Baba,
usifiwe Baba,
usifiwe Baba,
usujudiwe wewe,
usujudiwe wewe,
ha, mwenye uhai.
mwenye uhai mmoja.
Mpe makofi mwenye uhai moja, maana ametuvusha salama, ametufikisha salama.